Na wengineo, wazee wangu, wakina kaka zangu, kina kaka Salimu, kina kaka Mshihiri na wengineo, ndio walioachiwa hazina hii na wazee wetu, lakini pamoja na mimi, ndio maana tuko bega kwa bega, hakuna kurudi nyuma. Kuna vitu vingine havikwepeki, hata ujaribu kukwepa haiwezekani, kama maulidi kama haya. Na hata leo nimejaribu kuja na vijana wangu kwa ajili ya kuwaandaa. Hata kesho na kesho kutwa nikiwa sipo, basi vijana nao watafanyaje? Watachukua nyayo tulizoachiwa na wazee wetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie jambo moja: maulidi hayakwepeki. Mzee wetu alikuwa ni mpenzi wa maulidi, alikuwa ni mpenzi wa masharifu. Kwa hiyo vyote tumeachiwa sisi. Usije ukatushangaa ukiwa wapenzi na masharifu, ni kitu ambacho tumeachiwa na tukawa wapenzi wa maulidi. Ni vitu vyote tumeachiwa na wazee wetu.
Muhammad.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusije tukarudi nyuma kwenye maulidi kama haya ambayo ndio yaliyotulea, yametukuza. Kumbe tulikuwa tunaandaliwa sisi bila kujua maneno tuliokuwa tunaambiwa na wazee wetu, kumbe walikuwa wanatuandaa sisi bila kujua, ili baadaye tuendelee kuyasimamia na sisi hatujarudi nyuma. Mzee wetu tangia atuache ana zaidi ya miaka 28. Kwa hiyo kama ni kazi ya kuacha ingekuwa tushaacha zamani, lakini kazi hii haiachiki na haitarudi nyuma. Kitu cha kuachiwa hakirudi nyuma, kinaenda mbele. Na wazee hawa wanaosimamia maulidi haya, basi Mungu awalipe, awape nguvu, awape nia, awape juhudi za kuendelea kusimamia, wasiwe na kukata tamaa. Hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa. Ukikata tamaa ni dhambi kubwa. Kwa hiyo kila mtu ajue kwa kitu chochote ukikata tamaa kinarudi nyuma, ndio maana inakuwa ni dhambi kubwa. Kwa hiyo na sisi hatutakata tamaa, na wazee tutashikana nao bega kwa bega, na kaka zangu tutashikana nao bega kwa bega kwa ajili ya kusimamia maulidi haya. Sasa maulidi haya wazee sasa hivi hatuna kitu kingine cha kuwapa, hakuna kazi nyingine ya kuwafanyia, tunasimamia maulidi yao. Ndiyo kazi iliyofanyaje, iliyobaki. Haya, hii ikikushinda utafanya kazi gani? Na sisi maulidi haya yakihesabu mali zake ni pamoja na sisi. Maana ukisema mimi nasaidia maulidi haya, maulidi nayo anakuambia na wewe ni mali yetu. Tukihesabu mali za hapa mahali ni pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe unasema unayasaidia, nawe anasema na wewe ni mali yetu. Maana umezaliwa ardhi hii hapa, hujui kwa nini umezaliwa ardhi hii. Wewe Umezaliwa kwa ardhi hii kwa ajili ya kusimamia maulidi haya. Kwa hiyo maulidi haya yanahesabu mali zake. Sisi wote, hata wakina Kaka Salimu wote, sisi ni malingwa za nini? Za maulidi haya. Watu wote wakina Kaka Mshihiri, wakina nani wote, sisi ni mali ya nini? Ya maulidi haya. Kwa hiyo jamani, kutokana na muda sitazungumza sana, ila nawashukuru sana wageni wetu wote waliojaliwa kufika kwenye maulidi yetu, na tunawakaribisha sana na tunawaombea Mungu awape nguvu, awape uzima, ili mwakani tukutane tena. Maulidi haya kila mwaka nilikuwa nakuja na ndugu yangu Ustadh Miraji, lakini safari hii nimekuja kwa huzuni kubwa, ikiwa sina hata nguvu. Kwa ajili gani? Maulidi haya tulikuwa tunapanga naye kila kitu mwanzo mpaka mwisho, tunashauriana, tunafanya hivi, lakini kumbe kuna siku ambayo ataniachia mwenyewe. Kule Tanga tulikuwa tunapanga, tunatoa magari hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini safari hii nimepanga mwenyewe. Ndio maana na mimi najaribu kuandaa vijana ili waendelee kusaidia kazi hii, maana kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Kwa hiyo mimi mpaka hapo naomba nikomeshee hapo. Tutakutana tena, Mungu akipenda, tutakutana tena mwakani.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.